Kwenye News Beat niko na mwanetu kutokea pande za Mtwara Town, lakini yuko hapa Zanzibar, anaitwa unajitaje vile jamaa?
Look Master.
Anaitwa Luke Master. Yes, anaishi hapa Zanzibar na tumemleta leo kwenye News Beat kutokea 88.9 Wasaf FM na ni The Switch ambao unaisikiliza sasa hivi mpaka time inapotimia saa 11 kamili za jioni. Hii ni time nzuri kwa ajili ya News Beat kutokea 88.9 Wasaf FM. Mimi jina langu naitwa Yoram. Luke Master.
Naam, naam.
E bana, taka tufahamu kilichokutoa Mtwara kukuleta hapa Zanzibar kuja kufanya game. Nini, fursa gani ambayo umeiona kwa mziki wa kizazi kipya kutokea hapa Zanzibar?
Mwanzo nilivyotoka Mtwara ilikuwa nimekuja huku kwa sababu ya game. Hapana. Ile katika maisha kujitafuta ni nini, nikapata mchongo wa kuja huku. Kuna sister yetu ambaye alikujaga mwanzo kabisa, mpaka nitafutia mission, nikaja nikafikia sokoni. Lakini wakati huo bado naendeleza kazi zangu za sanaa, lakini sasa ilikuwa haziendi kutokana na ugeni. Kwa hiyo katika kuhangaika hangaika nikapata chance moja ya kucheza movie. Kwa sababu mimi jina langu kabisa naitwa Mustafa.
Mustafa, yes.
Hii Lukmani imekuja kutokana na hiyo movie. Katika kupata ile chance ilitakiwa nicheze kwa jina hilo la Lukmani. Na watu wengi walikuwa walijui hili jina la Mustafa kutokana na ugeni, sio mzoefu kwenye hizo issue kwa huku. Kwa hiyo kwa kila mmoja anaponiona Lukmani, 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 Lukmani. Chizo wangu mmoja anaitwa Mtonyo. Nadhani wengi wanamjua kwa hapa Zanzibar, ndio nilikuwa nacheza naye. Kwa hiyo akaniambia mwanangu wewe ishi nalo hili hili. Na yeye anajua kabisa mimi kiu yangu ni kwenye mziki.
Ndio.
Movie sio kama sijui nakamua watu wananisifia nini, lakini kiu yangu mimi ni mziki kwa sababu ndio kitu ambacho nimeanza nacho.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuja kwenye mziki ndio ikawa sasa nitumie hiyo hiyo kwa sababu ndio inanipa umaarufu kidogo, watu wachache wanaonijua wananijua kwa jina la Luke. Kwa hiyo nitaifanyaje? Ndio ikaja hiyo Luke Master.
Uliamini vipi kama Zanzibar unaweza ukapata nafasi ya kutoka kimziki na ukizingatia kwamba Zanzibar tuna wasanii wengi sana ambao wengine mpaka leo hii wanajitafuta. Wewe uliamini vipi kwenye hilo?
Mimi ninachoamini riziki anapanga Mungu, kwa sababu nilivyozaliwa sikujua kama nitakuja Zanzibar, lakini imewezekana kuja basi na vingine vitawezekana. Kwa hiyo hata kwenye kufanya nikaamini popote unaweza ukafanikiwa, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wanatoka mikoani huko wanajulikana.
Okay.
Kikubwa ni kufanya kitu kizuri na kiende. Kikienda unaweza ukatoka popote. Kuna watu wapo Dar huu mwaka wa 20 wa 30 wanafanya music hawajatoka.
Okay. Na baada ya kuja Zanzibar sasa umebahatika kwenda kwenye studio na umetengeneza mangoma mangapi mpaka sasa hivi? Raia wanatusikiliza na wanatuangalia sasa hivi live.
Bwana, mangoma hayahesabiki. Mangoma hayahesabiki. Nashukuru Mungu kila ninapokwenda watu wanaitikia wito. Kwa mfano Moma Studio nini, sio kwamba nina pesa za kuwalipa, ila nikitimba ile mwanangu tata, watu wanaelewa, wanafanya kazi. Mangoma hayahesabiki, na nishaachia audio kadhaa na video nilifanyaga moja muda, lakini hapa katikati sijafanya kitu chochote, nimepoa yani.
Wasanii ambao mnafanya mziki Zanzibar mmekuwa mnalaumu sana kwamba game ni ngumu, game haieleweki, mtu upati show wala nini. So wewe ambaye uko kwenye game sasa hivi, ugumu wa hiyo game unavyotajwa na wasanii wengine, kwako pia uko hivyo hivyo, na nini kinasababisha iwe hivyo?
Mimi imani yangu tofauti na wengine, kwa sababu nishakaa na wasanii baadhi wa hapa hapa Unguja ambao tuna